Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza fundisho la Kristo, jinsi ambavyo linadhihakiwa na kupotoshwa sasa na machampion ambao wako ndani, wanasema wao ni sehemu ya Ukristo, lakini ndio hivyo, kutokea ndani wanaweka tifutifu ya kuliharibu lile fundisho la Kristo. Kwa hiyo nilikuwa nasema watu wanasema kwamba sasa hivi Biblia imebadilishwa sana. Kwa mujibu wa Biblia mtu anaweza kuoa, wanarifaa Daudi alioa wanawake kadhaa. Okay, tumwache Daudi, na wanasema kabisa kwamba Mungu alisema kwamba hata ungetaka zaidi mimi ningekupa. Mungu anamwambia Daudi. Twende basi kwa Suleiman. Suleiman yeye alioa wanawake wangapi? Biblia inasema Suleiman alioa wanawake 700, wake zake 700, halafu na masuria, yani wake wa ziada, wake wadogo 300. Suleiman ndio ameandika kitabu cha okay, kuna Mithali. Hiki kitabu wanakisahau sana, ngoja nikiangalia hapa. Kuna kitabu cha Mithali ameandika Suleiman, halafu kuna kitabu cha Mhubiri ameandika Suleiman, kitabu cha Mhubiri. Katika kitabu cha Mhubiri huyo mfalme Suleiman anaelezea jinsi yeye alivyojiachia. Mungu alimpa hekima, mwishoni sasa anaikana mpaka hekima, anasema hakuna maana yoyote katika hekima aliyopewa na Mungu, ni utupu na kujilisha upepo. Hata ile hekima aliyopewa na Mungu anaikataa. Kwa nini? Yeye hakukaa katika utiisho, katika kicho, katika hofu, katika kicho radha, kicho cha Mungu. Mungu alikuwa ameagiza toka mwanzo, toka zamani ameagiza kwamba mfalme au nyinyi wa Israeli, nyinyi wana wangu, nyinyi watoto wangu, mtaoa mke mmoja, mtaoa mke mmoja tu, anawatosha. Mungu ndivyo alivyokuumba. Yaani formula ya kuumbwa kwako wewe ni kwa ajili ya kuoa mke mmoja, hususan wanaume, kwa ajili ya kuoa mke mmoja. Mke mmoja anakutosha, anakutosha huyo mke wako, anakutosha, anakutosha mke wako, hauhitaji ziada. Kitu chochote kile unachokiona nje ya mke wako ni uongo, it's deception, hakikukamilishi. By the way, hata mke wako mwenyewe hakukamilishi, she does not complete you. Anasema sasa, ndugu yangu, unapingana na Biblia, mbona pale kwenye Mwanzo pale sura ya pili Mungu anamwambia Adamu, umempungukiwa, nitakuletea mtu wa kufanana na wewe. Kwanza Mungu alimletea mtu mmoja wa kumfaa, wa kumfaa, sio wa kumkamilisha. Alimtoa wapi sasa huyo mtu? Alimtoa katika Adamu. Ndio uone kwamba huyu alikuwa tayari kakamilika, lakini Mungu akaangalia mazingira ya nje, basi apate mtu ambaye atampa company huyu, na kusudi la Mungu la huyu Adamu kutawala hapa ulimwengu, kumiliki ulimwengu, lingeweza kutimia kwa njia hiyo ambayo Mungu aliifanya. Sasa watu wanaotaka kuoa wake wa ziada, sio kuoa by the way, yani kwa sababu kwa mfano ushaoa mke wako, umekaa naye wewe, umekaa miaka mingi, na inatokea mtu anakaa na mke wake miaka mingi, baadaye tu anadanganywa huko na Ibilisi, anaoa mke mwingine, anaoa, anachukua nyumba ndogo, alafu anahalalisha yule mwanamke, anaanza kupata watoto na yule. Unakuta watoto wa yule mke wa nyumba ndogo wana umri sawasawa na wajukuu zake kutoka kwa watoto wake wa mke wa kwanza. Yani hii nyumba ndogo inakuwa yani haina kabisa thamani. Yani wale watoto nimeshaona kuna familia kadhaa ambazo nazifahamu, yani wale watoto ambao wamekuja kuzaliwa na hiyo nyumba ndogo, yani hawana.
Deception. Nachotaka kusema ukweli ni kwamba mke mmoja, mke wa ujana wako anakutosha. Uhitaji mke mwingine, uhitaji mwanamke mwingine. Sasa perversion ni kubwa, si wanawake tu, watu wanatoka huko, kwa sababu kama unapingana na kile kitu ambacho Kristo amekisema. Kristo aliulizwa na Mafarisayo, kama sio Masadukayo, ni Masadukayo wale walimuuliza kwamba kuna mtu alikuwa na wake, alikuwa na mke, akawa amekaa na yule mke, hatimaye akafa. Yule mwanamke ili aache uzao kwenye uzao, ili apate uzao wa ile ndugu alokufa, ndugu zake walikuwa ndugu zake wengine sita. Kwa kila mmoja kati ya wale ndugu zake sita walimuoa yule mwanamke, walimchukua yule mwanamke wakalala naye, lakini hawakuweza kumpa uzao, wote saba wakafa. Kwa hiyo wale jamaa wakamuuliza Yesu swali la mtego excuse me, eti sasa yule mwanamke kule katika maisha ya mengine, maana wao hawaamini kama kuna maisha mengine, atakuwa mke wa nani? Yesu akamwambia, nyinyi hamjui uweza wa Mungu wala hamyajui maandiko, kwa sababu imeandikwa, Mungu sio Mungu wa wafu, Mungu ni Mungu walio hai. Lakini pia wakishatoka hapa duniani wakienda huko kwenye maisha yajayo, hawawi kama watu wa huku ulimwenguni, wanakuwa kama malaika, wanamwelekea Kristo Yesu moja kwa moja. Hawawi kama watu wa duniani. Hakuna kuoa wala kuoana kule, kuoa wala kuolewa, hakuna kuoana. Umeona? Akasema hapo mwanzoni Mungu alimuumba mtu mmoja, mume na mke. Hiyo ndio kweli. Ukifuatilia hizo habari za Adam na Hawa unaweza kuharibiwa kichwa chako. Kuna mtu mmoja siku moja anasema, alikuwa ananiambia kwamba Hawa alioa na alikuwa ananiambia Adam alikuwa na wanawake wengine, na sio wanawake, sasa alikuwa na wanawake, yani wanaume ambao wamejigeuza wamekuwa, yani kwa jinsi ya namna ya siku hizi wanavyofanya ndoa za jinsia moja, eti Adam alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa wa namna hiyo. Halafu kuna wengine wanasema Hawa alizaa na shetani. Yule Kaini alikuwa ni mtoto wa shetani, sio mtoto wa Adam. Utavurugwa akili ukifuatilia stori kama hizo. Ni uongo tu. Biblia imesema wazi hapa, Mungu alimuumba Adam akamtoa Hawa kutoka katika moja ya mbavu zake, akampata huyo mwanamke. Hawa wawili wakaambatana wakawa mwili mmoja. Adam akamjua mke wake akamzaa nani? Wakawazaa watoto wawili, Kaini na Habili. Kaini sio mtoto wa shetani kimwili. Reference ya kwamba Kaini ni mwana wa shetani ni kwa sababu sasa alitwaa, yani yeye alichukuliwa akamfuata shetani, akawa ndio roho inayomwongoza. Kwa huo ndio ukweli, vinginevyo stiki kwenye Biblia. Kuna mafundisho mengi mengine. Kuna fundisho ambalo siku hizi watu wanaenda nalo sana. Kuna mtu mmoja alikuwa maarufu anafundisha injili sijui ya injili ya Nicodemus, sijui. Alafu kuna injili nyingine ya yule ndugu aliyopalizwa mbinguni anaitwa nani? Henoko. Injili ya Henoko. Alafu kuna injili ya Petro nyingine, ni injili ya Petro ipo, wanasema ipo. Yaani huyo ndugu alikuwa focused kufundisha hizo extra biblical materials ambazo hazijakubaliwa. Nikuulize swali, je, hizi ambazo zimekubaliwa umezimaliza? Umeshaelewa vile vitu ambavyo kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile injili ya Yohana umeiweka yote moyoni mwako? Mwisho wa ile injili ya Yohana mwandishi anasema haya yote yameandikwa ili muweze kuamini. Eventually yani kitu cha muhimu kabisa ni muweze kuamini. Usipoamini injili ya Yohana Hata ukiletewa maandiko mengi kiasi gani, kwa sababu ya kiu yako ya kutaka kufahamu mema na mabaya, itakuharibu kichwa chako. Nimesoma mstari mmoja hapa, amesema Ibilisi anasema nachelea kama vile Ibilisi alivyomdanganya Hawa, asije akaziharibu akili zenu, mkauacha unyofu ulio katika Kristo. Simple. Soma Biblia jinsi ilivyo tu, inakutosha. You have more than you can ever have. Yaani katika hii Biblia vitabu 66 inatosha kabisa. Plus unaye Roho Mtakatifu. Yaani unaweza ukasoma verse moja ukaimeditate hata wiki nzima. Sasa imagine Roho Mtakatifu akiweza kukufunulia mstari mmoja kwa wiki moja. Mistari yako ya Biblia iko mingapi? Yote kabisa iko mingapi? Iko mingi sana. Inatosha. Inatosha jinsi ilivyo. Wacha waseme kwamba imebadilishwa. Ukiangalia wanasema imebadilishwa, where is the origin? Yani wao origin iko wapi sasa? Hao wanaosema imebadilishwa wako ndani ya kanisa kwamba imebadilishwa, kwa hiyo wao wanajua, kwa hiyo ndio wao ndio wanaojua. Kwa nini sasa wasilete hiyo origin? Na original ipo. Kuna scrolls fulani zinaitwa the Dead Sea Scrolls, zimeonyesha ukweli wa hii Biblia hii wanayosema imebadilishwa. Yaani makosa yatakuwa ni labda ni nukta au nini, vitu vidogo vidogo sana ambavyo haviwezi kubadilisha ukweli ulioko ndani yake. Kwa hiyo fundisho la Kristo ni msingi, limejikita katika Biblia yenye vitabu 66. Huhitaji ziada. Unaye Roho Mtakatifu, yeye atakuzamisha, akufundishe, akuzamisha, akutie katika kweli yote. Jizuie, usiwe na masikio ya utafiti. Soma hilo neno la Mungu kwenye Biblia yako, mruhusu Roho Mtakatifu akufundishe. Hutakuja kumaliza revelations ambazo atakupatia. Mungu akubariki sana.